Huyu kijana ni mdogo wangu mimi. Roho inauma sana. Nguvu iliyotumika isingetumika.
Mnajua imani inasema nini, jambo gani? Hapa tuko kwenye kitengo cha shukrani.
Ziwa Victoria unapotoka kule wanavua wa Tanzania. Ziwa Bahari ya Hindi wanavua wa Tanzania. Iweje hivi pelege pelege vije kuhatarisha maisha wana mto wa Mbu?
Kwa majina naitwa Yasini Hamisi Hasani, mwanafamilia. Lakini binafsi sisi kama pia familia tunashukuru madaktari wa hospitali ya Kirurumu, lakini pia madaktari wa hospitali ya KCMC Mount Meru kwa kazi kubwa walioifanya ya kuokoa maisha ya mdogo wangu na ndugu yetu aliyolala hapa siku ya leo. Binafsi tuna machungu mengi na machungu makubwa kwa sababu kijana huyu alikuwa katika harakati za kutafuta maisha. Wengi tunajua kijana huyu hakuwa katika maandamano. Alikuwa katika biashara yake, ni mtafutaji wa ndizi. Kwa bahati mbaya haya yametokea. Sisi kama familia hatuna zaidi ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Machozi yetu na majonzi yetu ni kwa ndugu zetu ambao mpaka sasa hawajapatikana. Kwani ndugu zetu ni wa kijiji hiki hiki. Leo ni siku ya tatu hatujaiona miili yao. Kiukweli inatuuma sana. Ni heri tungeona miili yao tungewapumzisha kama hawa ambao tumewapumzisha leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yaliyotokea binafsi hatuhitaji yatokee tena, kwani hatuhitaji kuendelea kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sisi tunashauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo pekee la kupona kwetu, jambo pekee la kupona kwetu ni urekebishaji wa mipaka kati yetu na hifadhi ya Ziwa Manyara, ili tuone kizazi chetu kikiendelea kuneemeka kwa baraka hii ya hifadhi ya Ziwa Manyara na Ziwa Manyara lenyewe ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ya Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sana ziwa hili ambayo tunaliona, mimi nimekuwa hapa, vizazi kwa vizazi vimekuwa vikijihusisha na shughuli ya uvuvi, lakini leo tunashangaa sana kwa haya yaliyotokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tukiwa chini yako, tuangalie sisi vijana ambao hatuna shughuli ya kufanya. Shughuli yetu ni uvuvi katika ziwa letu la Ziwa Manyara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumehuzunika sana, tumeumia sana kwa taarifa ya habari ya jana ya saa 2 ya usiku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba, taarifa hii imetuumiza, imetuhuzunisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako hapa tukueleza ukweli. Katika ofisi ya kijiji hapakuwahi kuwa na bendera ya taifa takribani miaka 2. Hapakuwahi kuwa na bendera ya taifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini tumeshangaa kwa taarifa ya habari iliyosema kwamba kulikuwa na bendera pale na hawa watu walichana bendera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako tukueleza. Tuna miaka 2 ofisi yetu ya kijiji na sisi tunaishi hapa, hapakuwahi kuwa na bendera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakiri kwako wazi, maandamano yasiyokuwa na kibali ni kosa, na sisi tunakiri ya kwamba tumekosea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silaha tuliyokopo nayo ni majani mabichi. Majani mabichi yanaashiria amani. Hilo ndio tuliokopo nalo. Lakini hatuna mengi sana zaidi ya kuleta kilio chako kwako, kwa sababu tunaamini ya kwamba hatuhitaji tena kuzika vijana, tunahitaji amani. Mheshimiwa Mkuu wangu wa Mkoa, amani ambayo itatawala hapa na amani ambayo itasuhuisha mioyo yetu ni kauli yako ya kurudi pale kwenye mipaka ya zamani ambapo ndipo tulipokuwa tunafanya shughuli hii. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tukwambie ukweli, kwa sababu kuna viongozi wa chini wanayepotosha. Pasina viongozi wa chini tusingefika hapa leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko hapa na haya leo tunayashuhudia ni pasina kuwa na msimamo kwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Haya ndio amesababisha. Chama amemlilia, sisi tumemlilia, lakini mpaka tunapofikia mwenyekiti wa kijiji kuonyesha msimamo, tunasikitika sana kuona maisha ya watu yanabadilishwa kuwa kura. Hii inatuuma sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba sana, tuna watendaji wetu hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupooza mioyo yetu, tukae kwa amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba hawa watendaji wetu ngazi ya vijiji na kata, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Aidha mtusogezee mwapeleke sehemu nyingine, mtuletee wengine ambao watatusikiliza, ambao watakuwa pamoja na sisi, na kutokuwaona itapooza mioyo yetu, na kutokuwaona tutawasahau ndugu zetu, na kutokuwaona amani itakuwepo. Kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kijiji cha Jangwani, tusaidie tukawe na amani. Tumemzika kijana mdogo mwenye miaka 23. Alikuwa bado anastahili kuendelea kuchapa kazi, kulitumikia taifa. Leo tumemlaza, lakini kwa uzembe wa viongozi wa chini. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko chini yako. Amani tunahitaji, tunahitaji kuendelea kufanya shughuli yetu. Huyu kijana ni mdogo wangu mimi, ni kijana ambaye na uchungu naye, kwa sababu ni juzi tu kabla ya hii tumezungumza mengi. Sitaki niyaseme kwa kukumbusha uchungu, lakini mheshimiwa, tunaomba sana tukiwa chini yako. Roho inauma sana, nguvu iliyotumika isingetumika.
Ziwa hili ni baraka kutoka kwa Mungu, isiwe mateso kwa wana wa Mto wa Mbu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua vizuri na nimehudhuria vikao vingi vya ujirani mwema kati ya sisi halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukazungumza kwa muda mrefu, na kuna mipaka ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo iliwekwa kipindi hicho bila GPS. Sasa kipindi hichi wanakuja na GPS. Mimi naomba niliseme hapa ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie, kwa sababu ziwa hili si laana kwa wana wa Monduli, bali ni baraka kwa wana wa Monduli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nishukuru sana serikali na nimefurahi kitu kimoja. Serikali imekuja kuona ni jinsi gani wananchi hawa wanastiriwa, ni jinsi gani wananchi hawa wanapata huduma yote ya kuzikwa kama wananchi. Kwa sababu mimi imeniuma binafsi kitendo cha kuwaita wananchi jambazi, majangili. Haiwezekani. Haiwezekani leo na haiwezekani kesho. Sisi ni viongozi wa kisiasa, mnatupa wakati mgumu itakapokuja wakati ya sisi kutafuta kura kwa wananchi. Hawa wananchi wamefanya makosa ya maandamano. Ingesemekana ni maandamano yasiyo rasmi ndio yamepelekea hayo, lakini sio kauli ya namna ile, ni kauli ambayo kimsingi sio nzuri. Ziwa Victoria unapotoka kule wanavua Watanzania. Ziwa Bahari ya Hindi wanavua Watanzania. Iweje hivi pelege pelege vije kuhatarisha maisha ya wana Mto wa Mbu?
Kwa sababu juzi kama wananchi hawa wasingekubali kutusikiliza viongozi wao ambao tulifika na kuzungumza nao wakiwa na hasira kali, pengine leo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa sababu angalau mimi nilipokuja watu wengine waliniogopesha nisiende, lakini kama ngoja niende niongee na wananchi hawa, na nikaomba utulivu, na kwa kweli walinisikiliza, na ndio tukaweza kurudisha Mto wa Mbu kwenye hali yake ya kawaida. Mabadiliko ni mchakato, sio tukio la siku moja, lakini mchakato umekwisha kuanza kufanyika na tayari amekwisha kufanya mabadiliko ya mtendaji wa kijiji hapa Jangwani tayari. Kuna mabadiliko mengine tunaendelea nayo, kwa ni hatua kwa hatua. Nimesema niwaambie na hilo ili mjue kwamba yale tuliyokubaliana jana tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi.
Nianze kwa kuwapa pole sana na haswa familia. Niwashukuru wana Mto wa Mbu kwa subira. Nami naomba niseme kama maandamano yalikuwa halali, hayakuwa halali, nafikiri hatua hiyo tumeshapita. Tunatakiwa sasa wote tuwe kitu kimoja ili tukabiliane na hii changamoto ya msingi. Tuache wiki hii ya majonzi ipite. Wiki ijayo mimi mwenyewe na timu yangu tutakuja, hata kama tutakesha wiki hatulali, tutazungumza mpaka tujue. Kama ni ziwani tutakwenda, tutaonyeshana. Mimi binafsi nitakuwepo, tutaenda tutatizama mpaka wa zamani uko wapi, mpaka uliowekwa sasa uko wapi, tufanye nini. Hakuna linaweza kutushinda, kwa sababu hifadhi ni ya kwetu, shughuli za uvuvi ni za kwetu. Hii limetokea, lakini litakuwa kosa kubwa zaidi jambo kama hili likajirudia. Wote hapa tutahesabika kwamba uwezo wetu ni mdogo sana wa kiakili. Binadamu yoyote mwenye akili timamu, ikitokea ajali, hategemewi akutwe na ajali ya aina ile ile tena kwa sababu zile zile. Niwaombe tu, pamoja na machungu tulionayo, hii ni serikali yenu, serikali sikivu, Mheshimiwa Rais mwongozo wake tuhakikishe wakati wote jamii inakuwa na utulivu, inakuwa salama. Lakini niwape pole sana wanafamilia na jamii nzima kwa ujumla. Si tu kwamba jamii imegafilika, lakini hata sisi jambo hili hatukulitegemea, lilitushtua, lakini nasema tutafika mwisho tu.
Nawaomba tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, tuwe wenye subira. Subira itatufanya twende mahali pazuri, tutaijenga amani yetu. Mnafahamu watu wa MTO wa Mbu na mkoa wa Arusha. MTO wa Mbu ni kitovu cha usalama. MTO wa Mbu ni sehemu ya kuhifadhi wageni wanaotoka nje na ndani ya wilaya yetu ya Monduli. Hebu tuweni na subira. Tutakapochukua madaraka, ilikuwa haki yako ukaibadilisha, haki ikaenda mahali pengine. Tutulie, tusikilize viongozi wetu wanatuambia nini.